Klabu ya Wekundu wa Msimbazi leo hii imeshuka dimbani na kucheza mchezo wao wa kirafiki huko kwenye nchi ya Rwanda jijini Kigali, ambapo Simba Sport Club ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Sasa hii mechi haikuwa live, yani haijaonyeshwa kwenye platform yoyote ile. Wanasimba wamekuwa wakilalamika, lakini Tubone Media ni suluhisho, tunakuletea update ambazo zimeendelea kwenye mchezo huu. Hivyo basi, we kama mwana Simba, we kama mpenda michezo, ili uweze kujua kilichojiri leo hii kwenye michezo, basi hakikisha unaungana na sisi mwanzo mpaka mwisho. Hapa tutaenda kuchambua kikosi ambacho kimeanza, mtoa assist na mfunga magoli yote mawili tutaenda kutazama hapa hapa Tubone Media. Nani na nani wamefunga, tunaenda kuchambua hapa hapa Tubone Media, na kikosi gani ambacho kilianza tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kubwa kuliko ni Wekundu wa Msimbazi leo hii wameshuka dimbani na kushinda ushindi wa goli 2-0. Kabla tujaendelea, tuambie we ni mwana Simba unatusikiliza ukiwa mkoa gani na unasherehekea ushindi wa Wekundu wa Msimbazi kushinda mechi hii ukiwa sehemu gani? Tuambie hapo kwenye comment. Lakini moja kwa moja tunaenda kutazama kikosi ambacho mwalimu Steven Barker alikianzisha leo hii kwenye mchezo huo dhidi ya Al Merrikh kule kwenye jiji la Kigali nchini Rwanda, ambapo Simba Sport Club wanatumia kama pre-season, yani wapo Rwanda wanatumia kama pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Naam, kikosi kilikuwa kama ifuatavyo. Namba 1 kama kawaida alikaa Jibri Kasal, lakini namba 2 ni Chilambo huyu ambaye ni ingizo jipya la Wekundu wa Msimbazi, amepata nafasi ya kuanza leo hii, lakini namba 3 ni Nickson Kibabage na namba 4 ni Lucien Loku na namba 5 ni Toule ambao wanatengeneza safu ya ulinzi wa Wekundu wa Msimbazi, na namba 6 ni Kagoma na namba 7 ni Libasse Gueye. Namba 8 alianza mtaalamu Jabal ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye mchezo ambao ulipita dhidi ya Singida Black Star. Namba 9 ni Elie Mpanzu na Morris Abrahamu akamaliza namba 10, lakini namba 11 ni Keletso. Sasa hichi ndicho kikosi ambacho kilianza cha Wekundu wa Msimbazi, lakini leo imekuwa ni tofauti. Simba Sport Club amecheza vipindi vitatu. Watu wengi wanajiuliza vipindi vitatu kivipi? Yaani kipindi cha kwanza kimechezwa dakika 35, kipindi cha pili kimechezwa dakika 35 na kipindi cha tatu kimechezwa dakika 35. Hivyo basi kila mchezaji amepata nafasi, amepata opportunity ya kuonesha kile alichonacho ndani ya pichi dhidi ya Al Merrikh. Sasa mabao ya Wekundu wa Msimbazi amefungwa na Libasse Gueye dakika ya 3 tu, assist kutoka kwa Telesco Magalo ambaye ni ingizo jipya la Wekundu wa Msimbazi, ametoa assist na kumpasia Libasse Gueye dakika ya 3. Lakini dakika ya 86 kwenye kipindi cha tatu, Dumbia Ibrahim Doumbia Osman wa Bongo, huyu Osman wa Wekundu wa Msimbazi anawafungia Simba Sport Club, na ndiye anawapatia ushindi wa goli la pili Simba Sport Club na kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye mchezo huo. Sasa mengi sana yamejiri, haya ni machache ambayo yamejiri kwenye mchezo huu. Simba Sport Club bado wanazidi kucheza mechi nyingi sana za kirafiki. Sasa ili usipitwe na taarifa hizi kama hizi, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Mimi ni Tubone Media na hii ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.